Kufuatia maandamano yaliyofanyika Juni tarehe 25 nchini, vijana wawili waliuawa katika kaunti ya Makueni na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi eneo la Emali. Mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo Rose Museo ameunga viongozi wengine kwa kuikashifu serikali kwa mauaji hayo na ukatili ulioshuhudiwa. Vilevile ameitaka serikali kufanya mazungumzo na Gen Z kuzuia vifo zaidi katika maandamano. Aidha, ametoa wito kwa serikali kuweka mikakati mwafaka ili kupunguza ufisadi uliosheheni serikalini ili vijana waweze kupata nafasi za ajira na hata kupunguza gharama ya maisha.
Mambo ya uuaji wa watoto, serikali hii imefanya mambo ambayo si mazuri, kuweza kutuulia watoto kila wakati. Polisi wawe marafiki, lakini wasiwe maadui, na kuweza kuua watoto sio suluhisho la kuleta utaratibu Kenya. Ufisadi lazima rais mwenyewe akaweze kuwajibika na kuona ni vipi atamaliza ufisadi, ni vipi atamaliza mambo ya uuaji, ni vipi ataweza kukutana na watoto hawa, kwa maana watoto hawa wanalia, wamesoma na hawajapata chochote, wengi hawajaajiriwa. Wamama hapa wanauza mboga, wanauza hivi vyakula kuweza kusomesha watoto, na unapata watoto wenyewe wakipata digrii wanarudi nyumbani kukaa, kwa maana hakuna ajira.